Cassypool Capone ni moja kati ya watu maarufu huko nchini Kenya na ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali huko nchini Kenya. Mbali na hivyo, yeye ni CEO wa Jitume Nation. Sasa kufuatia hili sakata ambalo limetokea hivi karibuni, sakata la Furaha City Festival ambalo lilitokea huko nchini Kenya siku ya tarehe 7 Disemba, baada ya Willy Paul kuonekana akifanya fujo, akimfanyia fujo Diamond, jambo ambalo limeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Cassypool yeye ameenda against kidogo, tofauti na baadhi ya Wakenya ambao wanasimama hadharani kusema kwamba Willy Paul alionewa. Cassypool yeye binafsi anamtaka Willy Paul ajitokeze hadharani na kutaka radhi kwa kile kitu ambacho amekifanya hakikuwa sahihi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa amekaa na Tenbal na walikuwa wanazungumza kwamba kitu ambacho kimetokea ni kiki na Willy Paul anatakiwa ajue nafasi yake, na aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Evel, tumemeet up na kuongea about mdogo wetu Pozee. Bifu yako na Diamond hutakiwi kufosi ikuwe ya kitaifa. Si Tanzania imekukosea, ni wewe ulichelewa slot yako. So hata Diamond hahusiki na kutopanda kwako stage mapema, na bado ukapewa stage ukaperform vile unataka. Akamtag Diamond anakupenda sana, kakuachia stage, na anamtaka hili jambo Willy Paul aseme liwe binafsi, sio kulipeleka kitaifa. Utaangalia hiyo clip hapo alafu utadondosha comment yako hapo. Mbali na hivyo, Cassypool pia alikuwa kwenye mahojiano na moja kati ya chombo cha habari huko nchini Kenya kinaitwa SPM Buzz. Wakati anazungumzia hili swala, msanii wa gospel Ringtone Apoko alimpigia na alikuwa anaongea wakati wa mahojiano. Sasa huyo Ringtone yeye yuko upande wa Willy Paul na anataka kusema kwamba Willy Paul ameonewa. Sasa kufuatia hayo mazungumzo, Cassypool amemfokea vikali sana Ringtone na kusema kwamba mtoto akikosea inatakiwa aambiwe kwamba amekosea, asibembelezwe bembelezwe. Sasa sikiliza pia hii interview ya pili alafu utadondosha comment yako hapo. Lakini side ya au upande wa Cassypool, yeye anataka Willy Paul asiutumie huo ugomvi kama ni ugomvi wa kitaifa, asimame yeye peke yake, na yeye kwa upande wake Willy Paul alikosea. Nini maoni yako kufuatia hii? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Kama kuna pale nimekukosea, nimezingua na kuomba msamaha mwanangu, pole, lakini usianze kupigana vita. Sikiza Ringtone, sikiza Ringtone, nina heshima sana na wewe, na wewe kama chairman wa gospel ukinipigia simu nimekusikia, lakini siwezi kuraba stampu pumbavu na ujinga ambayo inaendelea kwenye industry. Siwezi kuraba stampu. Na wacha nikwambie kitu moja Ringtone, sikiza, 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 siwezi kuraba stampu. Ringtone, mimi sio mtoto. Sikiza Ringtone, Ringtone, hii simu umepiga ni simu yangu, tafadhali nisikilize. Ama kama unataka kujiongelesha ni kati. Unapata hiyo point? Tukue na heshima, tuheshimiane. Hii ujinga yenye mmekuwa mkifanya ndio inafanya tasnia ya muziki imekufa. Wewe kama chairman ukemei dhambi penye kuna dhambi. Kama mtoto amekosea, amekosea, tumwambie amekosea. Na hapo imetosha, naendelea na interview nitakupigia.
If you will go, asitaki kuitani kuwe nation disaster.
Mbona ni kiki?
Hii ni kiki, but isikuwe watu wasikuja wakaanza kukimbiza Wakenya huko na Watanzania wakimbizana huku.
Ni kiki.
Ni mambo ya muziki.
Ni mambo ya muziki.
But amekosea kusema eti nyimbo ya Rayvanny na yeye ni takataka, na ni ngoma imemtambulisha Tanzania vizuri sana.
Kabisa.
Na hajakosana na Tanzania. Kama ni kukosana ama ni kiki, ni na yeye na Diamond, sio Tanzania.
Sio Tanzania.
So we love Willy Paul, but we are not hating him. Usigombanishe nchi na nchi.